Nani?
Naitwa Gregory Kibangale.
Bradley Gregory.
Gregory. Yeah.
Ah, karibu kaka Gregory.
Mimi nimetokea Iringa.
Naam.
Nimetokea Iringa.
Ndio, ni kitu gani ambacho unataka kumshuhudia Mungu katika siku ya leo?
Namshuhudia Mungu amenitendea miujiza mingi sana.
Aha.
Maana nilipokuwa Iringa nilikuwa nachoma mkaa.
Ulikuwa unachoma mkaa.
Maana nilikuwa sina kazi.
Ndio.
Nikawa naangalia madhabahu katika mtandao.
Ukawa unafuatilia kwenye mtandao unachagua. Aha.
Nikapenda,
Ukabahatika kupaona hapa kwenye mtandao.
nikavutiwa sana.
Ukavutiwa sana na Nabii Oliver. Aha.
Sasa nikawa nafikiria nikisema nije nitakuwa nakaa wapi?
Kwa hiyo ukajiuliza nikitoka Iringa hivi nitafikia wapi ili niweze kukutana na Nabii Oliver?
Lakini nikaona kitu kinanisukuma niulize Dar es Salaam mtaa gani, kwa sababu Dar es Salaam sio mara ya kwanza.
Ah, ulipofika hapa sasa ukawa unaulizia.
Kabla sijafika kule kule nikaona kitu kimeniambia hivi niulize ni wapi, ni sehemu gani Dar es Salaam.
Aha. Ni wapi? Ukaulizia huko mtandaoni.
Nikaelekezwa.
Ukaelekezwa.
Nilivyoelekezwa
Aha.
ilipita kama wiki ndio nikapokea simu ya kazi.
Aha, ukapokea simu ya kazi, umepata kazi nyingine.
Nikapanda gari nikaja huko.
Ukaja sasa Dar es Salaam.
Hapa na kama mwezi wa 4.
Ndio.
Lakini baada ya ule mwezi kuisha nikatafuta mpaka nikampata mzee wa Mungu hapa.
Ukawa unamtafuta. Weka makofi ya utukufu kwa Bwana. Akawa anamtafuta Nabii Oliver mpaka akahakikisha anampata.
Nilipompata, namshukuru Mungu, kabla sitoka nyumbani mshahara nilikuwa nimependezwa nao wa huko.
Mungu akubariki sana. Aha. Ndio. Aha. Upo.
Lakini baada ya kuja kuhudhuria mahali hapa nikaongezewa mshahara.
Ukaongezea na mshahara. Baada ya kukutana tu na Nabii Oliver, hajakuombea, hajaongea na wewe lolote, lakini neema iliyo juu yake ikafanya kazi.
Namshukuru Mungu kwa nimeshinda kusimama mahali hapa. Haikuwa rahisi kusimama mahali hapa.
Amina, amina, amina.
Sijazoea kusimama.
Amina, amina. Bwana akubariki sana na Bwana akutie nguvu sana. Amina. Yes. Weka makofi kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Yes.
Inua mikono yako juu. Umesema umetokea wapi?
Iringa.
Ukoo wako unaitwa nini?
Muhehe.
Ninaamuru moto upite kwenye ukoo wako, watu waokoke, wasishike tena dawa za kienyeji.
Yes.
Kila vifungo vya kifamilia vikuachie leo.
Yes.
Kila vifungo vya kifamilia vikuachie leo.
Yes. Prophesy, prophesy, prophesy.
Kila vifungo vya kifamilia vikuachie leo.
Prophesy. Yes. Yes.
Unatoka kwenye aibu na umaskini na kuwa wa mwisho.
Amina.
Namna ulivyoamua kumwamini Yesu ukawe wa kwanza, kijiji chote kikataaruki.
Amina.
Nasimamisha uchawi kwenye ukoo wako.
Yes, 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 yes.
Hawatapata amani ya kwenda kwenye nguvu za giza katika jina la Yesu.
Amina. Kabisa. Amen.
Njoo binti.
Prophesy, prophesy.
Njoo. Kumwambia yule pale. Ah, yule pale, yule pale, yule pale.
Yes, yes.
Namshukuru Bwana. Haleluya, amenitetea. Amen, amen.
Namshukuru Bwana.
Yeah.
Haleluya, namshukuru Bwana. Ameniokoa. Haleluya, amenitendea. Namshukuru Bwana. Haleluya, namshukuru Bwana. Amenipa watoto. Haleluya, namshukuru sana. Namshukuru Bwana. Haleluya, namshukuru Bwana.
Ondoka, mwachie. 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 Ondoka. Ondoka, mwachie. Ondoka. Haya. Bye bye. Pepo wa hasira, mwachie. Mwachie huyu msichana. Ondoka. Mwachie. Ondoka. Atakuwa na maisha. Kila nguvu ya hasira ya kujiua, toka katika jina la Yesu. Amenipa amani.
Haleluya, namshukuru Bwana. Namshukuru Bwana. Haleluya, namshukuru Bwana. Amenipa amani. Haleluya, namshukuru sana.
Mlimshabariki ndoa eh? Ndoa yako haiko sawa. Naachilia kibali, utakaporudi leo amani itarejea.
Yes, yes.
Amani itarejea.
Tarejea. Yes.
Hiyo nguvu ya uharibifu kwenye ndoa yako inaondoka.
Yes, prophesy, prophesy. Yes. Prophesy.
Nimetangaza amani kwenye ndoa yako.
Yes.
Kuanzia leo hautonyanyaswa tena. Usieleze mtu yeyote shida ya ndoa yako tena. Usimweleze mzazi wako, unaharibu, unamletea pressure. Kwa jina la nani?
La Yesu.
Pigieni makofi Yesu.
Yeah. Yes. Come on.
Baraka, Yesu ni wa baraka, Yesu ni wa baraka, nakupenda, ni wa baraka. Yesu, Yesu, Yesu ni wa baraka. Yes. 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 Usimuombe Mungu habari za mume. Ameshatenda katika ulimwengu wa roho.
Oh, prophesy.
Bwana anakutoa kwenye aibu ya upweke. Umelia muda mrefu. Ukimwambia Mungu kwa nini? Hiyo kwa nini nabii Oliver ameiondoa leo?
Oh, yes. Prophesy.
Hiyo kwa nini? Hiyo kwa nini hiyo inaondoka leo?
Yes, yes. Yes.
Na wewe unasema mimi ni mzee nitaolewaje? Na hiyo kwa nini yako inaondoka leo.
Amina.
Huyo hapa, hiyo kwa nini yako.
Yes.
Bwana anakufuta machozi, anakupa mume ambaye hatakuwa jaribu, ambaye atakuthamini, ambaye hatakuaibisha.
Prophesy. Oh, yes.
Pokea neema.
Yes.
Pokea neema. Ambaye hatakuacha ulale na njaa, ambaye hatajali una hela huna hela.
Amina.
Mungu ni mwaminifu. Ninaenda